Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kama nilivyokuambia kwamba leo bwana Paula amewacha comment, ameachia kwenye comment hapa watu waweze kucomment comment mbalimbali, na of course watu wengi sana wamekuja na kuanza kuweka comment zao, akiwemo Marioo hapa. Naona pia naye bwana amekimbia kwelikweli kuja kuacha comment yake kwa Paula, kwa sababu leo ameweza kuruhusu mashabiki zake waweze kuweka comment zao kwenye peji yake. Mara nyingi Paula waga anafungia comment, kwa maana yake leo ni kama bahati ameamua kuacha ili aweze kusikia kwamba duniani huko watu wanamwambia nini, watu wanawaza nini, watu wanataka kusema nini kuhusu Paula. Kwa amewaachia hapo wadondoshe maoni yao leo. Leo anajisikia kusoma komenti zao. Haya. So ameweza kuposti picha zake kama tatu. Picha ya kwanza akiwa sehemu ya ufukwe wa bahari, lakini picha ya pili ni simu mbili hizi, alafu zote ziko na wallpaper, nyingine na wallpaper ya Paula, nyingine na wallpaper ni picha ya Marioo. Kwa manake simu ya Paula ameweka wallpaper Marioo, simu ya Marioo amemweka wallpaper Paula. Yes, ni mapenzi au sio? Lakini pia ya mwisho picha akiwa pia kwenye upepo wa bahari anakula ufukweni hapo. Alafu Paula tu akaja akasema the life I deserve. Marioo akaja akamwambia you are my drug, akaweka emoji ya love. Mara ya kwanza Paula ndivyo alivyoanzaga hivyo, akasema kwamba Marioo kwake ndo drug yake. Lakini pia naona hata Marioo pia sasa hivi naona dawa yake ni Paula. Anasema kwamba you are my drug, akaweka emoji ya love. Huyu akaja akasema Marioo uongo huo, kwa sababu kwamba slide ya pili la wabongo anakosaga cha kusema. Kwa sababu kwamba anasemaje Marioo Marioo plus extra therapy. Yakaja akasema my lovely couple. Anasema Mwenyezi Mungu endelee kuwa bless sana nyie. Kwa sababu kwamba kwa hiyo amekuchukua bwana, sijui ana maana gani huyo. Mwingine pia akaja akasema Marioo, usisikilize maneno ya watu, hakuna mwanamke mwenye tabia mbaya kwa mwanaume anayemkea. Huyu akaja akasema kwamba fanya mtupe mtoto sasa aisee. Sio kuitana tu my drug my drug. Huyu akaja akasema abuse. Eti my drug abuse. Haya bwana. Kwa sasa kwamba mama aisee Marioo unakojua pazuri bwana wewe. Anasema pimbi ona kalivyo kazuri akakatoto. Anasema kwamba unakunywa na mlija, kwamba unamkunywa na mlija. Anasema anyway nakupa wiki mbili tu, tunakuimbia kwamba tunakuimbia huyu demu lazima tumpe bro wetu Otile Brown. Hii pisi ni kali sana. Jamani. Yakaja akasema Marioo kashindwa kukutumbua chunusi tu. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Marioo utanyolewa kwa panga we fala. Yakaja akasema labda drug abuse lakini sio eti drug kama drug. Haya bwana, lakini ndio hivyo watu washapendana. Kama nyie mnawaona ni madrug abuse sawa. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine akaja akasema this is a nice couple. Huyu akaja akasema power couple. Huyu akaja akasema Marioo anafaidi walai. Marioo anafaidi walai. Kwa sababu kwamba Yanga FC ni bingwa. Yakaja akasema Tanzania sweetheart. Kwa sababu kwamba mbona wewe mzuri sana ise dada Paula. Yakaja akasema kwamba Paula, beauty is all I see. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kuna mtu atalia leo vibaya mno. Kwa sababu kwamba Marioo kakaangu aisee hapa ulifaidi. Kwa sababu kwamba peace ya taifa, kama utake kumfollow Mashalove, kwamba kama utake kumfollow Mashalove. Akaja akasema kwamba Marioo, Paula umenichukulia Marioo wangu. Haya bwana. Kwa sababu kwamba nadhani akitoka Marioo itakuwa ni zamu yangu. Akaja akasema second slide is so amazing. Slide ya pili manake hapo anazungumzia picha ya Paula akiwa kwenye simu ya Marioo, lakini pia picha ya Marioo ikiwa kwenye simu ya Paula. Wote wamejiweka kwenye wallpaper. Okay, mapenzi Yamenoga kweli kweli. Akaja akasema uwanja wetu tujimwae mwae, uwanja ni wetu tujimwae mwae. Leo Paula akaachia comment. Mwingine pia akaja akasema kwamba twin yangu mie mwaka mmoja kabisa na mie. Kwa sababu kwamba nakupenda sana Paula. Kwa sababu kwamba sasa ulikuwa unachelewa wapi? Ulikuwa unaogopa matusi na maneno ambayo huwezi kufa. Achana nao waja. Mwingine pia akaja akasema naona umemisi michambo, naona umeachia uwanja wa maoni, watu wa comment wanavyotaka. Kwa sababu kwamba Paula mpenda mapicha picha. Kwa sasa huyu akaja akasema kwamba thanks for support shemeji yangu. Yeye akaja akasema kwamba leo umetuachia comment tujimwae mwae. Kwa sababu kwamba Mariosi barozi wa Infinix jamani, mbona una post iPhone tena? Yakaja akasema mtu asiguse comment yangu tafadhali. Kwa sababu kwamba my love nakupenda mno. Yakaja akasema bi mzuri sana wewe. Kwa sababu kwamba kweli mapenzi ni matamu. Anasema kwamba Maliondo umependeza hivyo. Mwingine pia akaja akasema anasema kwamba yana muda. Yakaja akasema kwamba you are so mwa. Yakaja akasema Paula ni mmoja tu. Anasema comment yangu siguswa na mtu. Akaja akasema du, leo kafungua comment jamani. Kwa sababu kwamba wao leo umetuachia baby. Alisema mimi nakupenda sana, nakupenda mno. Yakaja akasema I deserve it. Akaja akasema sasa hapo dada Paula ni kushauri hiyo pete usiitumie vibaya. Unaona hapo kwenye pete hapo ukafungua biashara na maparachichi. Anasema sasa hapo dada Paula ni kushauri hiyo pete usiitumie vibaya. Unaona hapo kwenye pete hapo ukafungue biashara ya maparachichi tu, upige hera. Wewe unayaita maparachichi ya pete ya dada Paula au dada Paula kwenye kidole kuna maparachichi. Anasema usiuze bei sana, uza mia mia tu. Sijamuelewa kabisa.